Ebane, mambo vipi tena mtazamaji wa Mastaz TV? Ebane, mimi naitwa Alex Ali 26 number. Ebane, kwenye safari yetu hii hapa tunaenda kumshuti. Nadhani tunaenda kama unavyoona washikaji na mabegi pale, tuko na Tolo Pro. Tunaenda kushuti ngoma ya nani? Kwenye EP ya Dickson. Bana, hivi ndo tunaingia Mvugwe kufanya kazi. Ebane, kwa hiyo make sure tu umesubscribe, umelike na kucomment ili uwe unafuata update zetu zote hapa Mastaz TV. Bana, behind camera niko na Kabaisa, najua ndo moja kati ya vijana ambao watawakilisha kila ambacho kitakachotokea huku ambako tunaenda. Bana, mimi niseme asante sana kwako. Twenzetu mwanangu. Safari yetu ndo hii hapa, kama unavyoona kuna bomba hapa.
Itabidi kwa sababu
Kameramani ameshajiandaa, kwa hiyo ndo safari hii hapa.
mbele sasa.
Ingieni ide kwanza uwanjani, ide. Ide. Yaani kati ya Ashide na ide kuna uwanja.
Umepoa.
Hiyo barabara inashuka moja kwa moja hii. Au mimi nimekuja barabarani. Barabarani.
Shemeji. Ushavimbisha.
Diki.
Twendeni basi.
Boss, asemaje?
Sasa Tolo. Sisi bana.
Kwani tunaenda watu wangapi? Si wenyewe wako watatu.
Mimi naenda ni mimi na huyu kabisa anajitegemea vyake, iko na
Yupo kivyake.
Kama ya Kitumba ataenda ni nyie sasa.
chuma yake.
Ah, yeye ana chuma yake. Tunaenda naye?
Tunaenda naye, huyo ni benzini wetu pamoja na watu wa TV.
Ah. Ah, kabisa mnyabi. Ah. Sasa iko hivi.
Mimi natembea Goma mpaka mpate akili.
Wewe usilipenda kununua kiatu kubwa. Wewe ulipenda kununua kiatu kubwa.
Wajina. Sasa nataka tuamshe kwanza.
Sawa tutapambana.
Tolo. Vipi tunatoboa?
Sasa makele.
Mama Kele hapo. Tunaanza na pikipiki zetu hizi.
Ile
Tunaenda stendi.
Ndio shada.
Sasa ndio pikipiki unaacha hapo.
Nani dada?
Ah, si ni bwege kweli.
ingiza ndani.
Ah, tena ndani shida ni kwamba ni hao. Unaoshikanisha hata oh ya bana baki nani?
Majira.
Eh?
Umeme ukikata washa koroboi. Ah, mama Roy, kiondoka taabani sitoboi.
Piga road.
Singogo. Umeme ukikata washa koroboi.
Yundo sawa?
Ah, mama Roy, kiondoka taabani sitoboi.
Na mimi nipe mzula.
Oga ananitaga
Na mimi nipe
ananitaga oga.
Eh? Sura kukali kishenzi. Toa chiki na neta.
Ike.
Mpya.
Ike.
Sio mtumba.
Alafu ukimaliza unaniazima kabisa. Au unasemaje? Okay bana, kama nilivyokuambia kule tokea kule mwanzo wa safari mpaka sasa hivi, tunashukuru Mungu tumefika salama. Sema kuna changamoto pia tumezipitia, ila tunashukuru Mungu. Tunataka tuanze kazi. Ngoja kwanza tuongee na Tolo Pro kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo kutokana na kazi yake. Baba ni aje?
Shwari vipi ndugu yangu?
Safi kaka, kwema.
Unyama sana ndugu yangu.
Misha nasemaje kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu fresh.
Kwa namna fulani hivi tumechelewa kufanya kazi, tatizo nini?
Nafikiri ni changamoto za vibali kwa sababu hapa tuko kwa watu, huwezi kufika tu kwenye mji wa watu moja kwa moja unaanza kufanya kazi. Lazima kuwe na zile zinaitwa situation za utaratibu, viongozi lazima waone serikali na nini. Kwa hiyo tumemaliza, ndio tumeruhusiwa tuanze tukaanza kufanya kazi. Yeah.
Mimi nadhani kwamba hichi sio mara ya kwanza wewe kupitia hii situation au
Nafikiri ni so mara ya kwanza na mara ya mwisho tulikuwa na founder pia tunaenda kushoot na founder. Mizunguko ilikuwa ni mingi sana, lakini bahati mbaya kibali walitunyima nafasi, wakatunyima tukashuti kibabe, lakini msimu huu tukaona tuweze kushuti kibabe, tuko kwa watu. Lolote lile likitokea ni shida, bora tuka confirm na viongozi wao. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, Brother Diki ameongea nao vizuri, amekubaliana naye fresh yani.
kubali. Kwa hiyo lakini kuna namna fulani hivi safari yetu ilikuwa ina changamoto.
Yeah, nafikiri hii ni safari ya tatu, ni muhula wa tatu sasa hivi tunakuja kushoot video moja ya Brother Diki. Sawa brother. Safari ya kwanza tulienda tukashikiwa na maskari wakatunyang'anya bodaboda zote. Siku hiyo ikafela tukushoot. Siku ya pili Uba naye alikuwa yuko busy, sasa sijui masuala ya store na nini. Na muhula wa tatu hapa tunakuja tena tunazuilia, sio hatuwezi kuanza kushoot bila nini? Bila taratibu za watu.
Sema tu yuba ametuzingua Sana.
No ndugu yangu.
Kama Uba unazingua.
Uba ametuzingua kwa
Diki, mtu ambie Uba anazingua wapi?
Uba alizingua mno. Yaani kama tulifeli kushuti Jumanne ni Uba chanzo. Tulifeli kushuti Ijumaa, ilikuwa Ijumaa nahisi. Uba chanzo. Mpaka leo hivi kama tumefika late ni Uba.
Mimi ndo nilifanya.
Yaani Uba ndio chanzo cha kuzingua.
Nasikia kuna namna fulani kuna kushikwa mapikipiki. Pikipiki kuna namna zilihusika kushikwa.
Zilihusika kwa sababu tulienda late sana. Tulienda kupita getini mamida saa 7 mzee. Huko tukimsubiria mtoto wa kike tu yani amalize mambo yake.
Kwa Uba ndio changamoto hapo.
Ndio changamoto. Tukipitaka asubuhi tungepenya.
Okay. Uba mtu kusikilize kwanza, maana kwa namna fulani lawama zote zimekuangukia.
Hamna, mimi sina lawama yote ile. Yaani sio hivyo, sema tu ni changamoto kwenye sanaa, changamoto waga zipo. Kwa hiyo zile ni mojawapo ya changamoto tu.
Amekataa, anakataa wewe.
Gani? Changamoto gani?
Wewe unabisha.
Yeye alikuwa na ratiba. Tunamkuta ghafla nafua. Sasa nafua nini? Changamoto gani? Hapo changamoto zimehusika wapi kwenye sanaa?
Hapo inakuwa imeaishwa.
Huyu subiri tumalize kushuti. Kuna
Sawa, lakini umejisikiaje kumweka naye kwenye EP yako hii?
ni kitu amazing sana. Nimejisikia faraja na ngoma imeenda viral umeona. Yaani mimi nilichokitarget ni kwamba sauti ya Uba ni sauti ambayo ni ya kipekee sana. Yupo mwenyewe. Ni sauti yake mwenyewe. Kwa ni mtu ambaye anajitegemea sauti yake, hamuigi mtu yeyote. Na ni sauti ambayo ina make sense, inamuingia mtu kwenye sikio na anaelewa. Yeah.
Uba kuna namna fulani hivi kipindi nani Diki anakuja kushirikisha bana, alikuambia kama ni EP.
Ya, aliniambia nipi. Yeah.
Kwa hiyo unatamani nyimbo yako ikae ngapi pale?
Mimi najua nyimbo yangu ni namba 1 sasa hivi kwenye EP yake.
Namba moja.
Nyimbo namba 1 sasa hivi. Nyimbo imepiku nyimbo zote sasa hivi.
Kwa hiyo una uhakika umpendelei?
Sio kwamba nampendelea, nendeni YouTube mkaangalie, nendeni hata TikTok yangu mkaangalie, nendeni kwenye platform zangu zote. Ni nyimbo namba 1 ambayo ndio ngoma kubwa ambayo imefanyia challenge nyingi, ndio ngoma ambayo imepata kitu impact kubwa sana.
Kwa wanawake umewashirikisha ngapi?
Mwanamke ni mmoja tu. Ni yeye Uba.
Kwa hiyo ndio unaona kabisa anakusukumia kazi.
Kazi imeenda.
Hebu ngoja tumpe maua yake. Na lawama zote zile unaweza kusema nini?
Nimefuta. Hana dhambi.
Una dhambi mama.
Sina baya.
Amekufutia, unajua amefuta kwa nini?
Namtolea kabisa.
Kwa sababu nimefanya vizuri, hawezi kulaumu wakati ndo nishaua kabisa.
Hapo afadhali.
Sema sasa zile changamoto ifike stage na uombe msamaha basi.
Hamna changamoto za kwangu sasa.
Sasa kwako.
Zishaisha.
Uombe msamaha kidogo na wewe kwa umebana.
Diki
Haya jamani, mnisamee bure kwa changamoto zilizotokea kwenye video. Na hisi tuko pamoja, tutafanya vizuri na hisi video itapendeza kama kawaida.
Hayo ndo maneno.
Hapo unajua umesahau kitu kimoja. Diki, umesahau kitu kimoja.
Kitu gani?
Wa kumpendezesha Bi Mdashi hapo.
Hapa tu hatujaja kupendeza. Yaani hapa leo tumekuja kushuti. Yaani video yetu tunataka iwe kwenye hadhi ya normal. Mazingira yale ya kawaida.
Kawaida kawaida.
Hata hivyo sura yangu haidai makeup.
Hata hivyo sura yake haidai makeup, haidai mafuta ya kusijua ya kukilimu.
Hautaki.
Sitaki.
Wewe mwenyewe hautaki. Au unamuonea huruma gharama sio nyingi.
Hamna, mimi nikiamua kupaka makeup napaka kabisa, ila yes.
Hautaki.
Yaani sitaki kwenye video yangu makeup, na Uba sio mtu wa makeup sana. Yaani mwanamke anajiamini bana.
Bwana, ngoja kwanza tuache kwanza anze kazi washikaji. Unajua bwana, kama nilivyokuambia tuko hapa mpaka baadaye sana. Nikwambia bwana kile kitakachotokea hapa nadhani nitakujulisha. Mimi naitwa Alex Ali 26 number, ni hapa ni Mastaz TV. Behind the camera niko na Kabaisa ambaye atazidi kuchukua matukio ya hapa. Kama unaona wapenda nao kule, sijui tuseme ni wapenzi wanavaishana kofia. Hebu ngoja tuwaache kwanza akafanye kazi.